Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niombe msamaha hapa. Nimezoea kuwaita wanawake kwa kwanza kwa mama, kuita Mheshimiwa Mama Suluhu, Mama Samia Suluhu. Nimezoea kusema hivi kwa sababu najua mwanamke aliyekuzidi kwa shughuli, hata kwa kimo ni mama huyo. Na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na watoto wetu, nasema watoto wetu, si wako peke yako, watoto wetu, nasema poleni. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais Mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais Mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, wabunge na wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mtagundua kwamba natumia notes zangu kwa yote ninayosema, kwa sababu sijiamini mzee mno. Sasa ninasahau hata mambo madogo madogo. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza nani yule kijana wako umemuona yupi? Huyu mwanetu anaitwaje vile? Asi nasema haya kwa sababu nimepata funzo kubwa kwa hotuba yangu niliyoitoa katika maziko ya ndugu yangu Mkapa. Nilianzia kwa viatu nikaishia kwa viatu.
Ilhali ya kuwapo ya kusemwa niliyasahau. Mheshimiwa Rais, naungana na Watanzania wenzangu katika kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe. Kwa kweli niliemewa kwa huzuni ilivyokubwa pale ulipotutangazia siku ile ulipotutangazia habari ya kifo cha mpenzi wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, rais wetu Mzee Magufuli. Uzee bado hajawa mzee, uzee ameupata kwa kuwa rais. Basi msistaajabu kumwita Mzee Magufuli. Usiku ule baada ya kupata habari ile sikupata usingizi, kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa wa viongozi na Rais Magufuli ni mmojawapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya, nawaza ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakufa mzee tu, kijana hafi. Lakini habari hii ilinisitua sana sana.